Tangu mapema ya mwaka wa 2024, MwAnA kWeTu amepokea simu kadhaa kutoka kwa ndugu zake wa Pwani, Dodoma na Dar es Salaam, akikumbushwa kutembelea maeneo haya, maana mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Viongozi hao wa vijiji, mitaa wanachaguliwa upya. Mwanzoni jambo hili halikuwa la maana kwake, lakini alipofika Septemba akakata shauri na safari hizo huko Dodoma, Dar es Salaam na Pwani, mikoa iliyopo Tanzania, taifa lililopo Afrika ya Mashariki.
The people sing and dance. There's always just a chance
Awali uko Pwani, eneo la Mwanadilatu anapoishi ndugu yake Idi Ramadhan Langweni alimwambia MwAnA kWeTu maneno haya:
Yes, you can sing and dance and love and feel at
kaka, ninakuheshimu sana. Huku sasa ardhi ni mali, ukichelewa utakuta shamba lako lote limekatwa viwanja. Huku kiwanja kimoja hadi milioni 10. Sasa sio ile Mwanadilatu ya miaka ya Mwalimu Francis Makwega na Mwalimu John Kiondo. Njoo kaka, nakuheshimu sana na ndiyo maana ninasisitiza hilo. MwAnA kWeTu akatoka Mwanza hadi Mwanadilatu na mapema sana. Na siku hiyo hiyo alipofika huko alikutana na mzee Idi Ramadhan Rangweni, alafu akaongea na nduguye Kitindi Rangweni ambaye ndiye mwenyekiti wa CCM wakati hiyo.
Baba na mama, shangazi na mjomba, mji hautufai, twendeni Geza Ulole. Biashara ya kahawa na maji ya barafu sasa haitufai, twendeni Kibugumo. Songa songa na Kimbiji, Tegeta na Mwanadilatu, hayo ndiyo hasa makao ya mwana wa mapinduzi. Kitambulisho cha Geza Ulole ni jembe na panga lako, hiyo ndiyo certificate ya mtu mwenye busara.
Mwanadilatu ni kijiji kilichopo katika wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Hapo hapo habari za siasa za Mkuranga ziliulizwa. Jamaa wakasema hawajamuona mtu mwingine, wao wanamuunga mkono Abdallah Ulega. Hapo MwAnA kWeTu akasema kumbe nyota ya Ulega inang'aa.
Barafu sasa haitufai, twendeni Kibugumo. Songa songa na Kimbiji, Tegeta na Mwanadilatu, hayo ndiyo hasa makao ya mwana wa mapinduzi. Kitambulisho cha Geza Ulole ni jembe na panga lako, hiyo ndiyo certificate ya mtu mwenye busara. Geza Ulole baba, Geza Ulole mama eh.
Biashara ya njugu na korosho sasa haitufai.
Geza Ulole baba, Geza Ulole mama eh.
Twendeni Kibugumo na Mwanadilato kwenye makao mapya.
Geza Ulole baba, Geza Ulole mama eh.
Geza Ulole baba ho, Geza Ulole mama twende.
Geza Ulole baba, Geza Ulole mama eh.
Biashara ya njugu na korosho sasa haitufai.
Geza Ulole baba, Geza Ulole mama eh.
Twendeni Kibugumo na Mwanadilato kwenye makao mapya.
Geza Ulole baba, Geza Ulole mama eh.
Geza Ulole baba ho, Geza Ulole mama twende.
Geza Ulole baba, Geza Ulole mama eh.
Mazungumzo haya MwAnA kWeTu na Idi Ramadhani Rangweni kiguru na njia hadi kitongoji cha Nasako ambapo MwAnA kWeTu ana ardhi yake. Walipofika hapo walibaini kuwa eneo lake kama nusu ekari lilimegwa na ndugu mmoja kutoka mkoa wa Mara aitwaye Rosana Marwa. Na jamaa huyu alikwenda mbali na hapo akamzika mdogo wake. Na Marwa alipofika hapo, huku akitoa maneno makali, Idi Ramadhani Rangweni akasema, Makwega, jirani yako ndio huyu. Leo hii tulimalize swala la mipaka yetu, maana wote watatu tupo. Huyu Marwa sehemu ya ardhi yake inapakana na MwAnA kWeTu na inapakana na watoto wa marehemu Ramadhani Rangweni ambaye alifariki mwaka 1985, ambaye ni baba wa Rangweni Idi na baba wa Rangweni Kitingi. Na ukoo huu ndio ulioiuzia familia ya akina Makwega ardhi hiyo. Baadaye alifika mwenyekiti wa kitongoji wakaliweka sawa, lakini kumbuka Mkuria keshazika nduguye, hamwezi kuifukua maiti iliyolala kaburini. Aliyefariki hana kosa na hata aliyemchukua hana kosa. Jambo hilo likaisha vizuri na maiti haikufukuliwa. Makwega, si umeona tunavyopata lawama? Mimi nimezaliwa hapo mwaka 1970 na mwaka 1972 mzee wangu Ramadhan Rangweni akanipa mti wa mwembe ni upande ule pale kando ya makaburi yetu. Haki ya Mungu, ningekuwa mimi sipo hapa, hii ardhi ungeshadhulumiwa mchana kweupe siku nyingi. Mimi sitaki kufa na dhambi hiyo, lakini sasa jamani, jua ni kali, twendeni tukapumzike kando ya makaburi katika ule mwembe
Geza ulole mama, mwana dilatu mama, twendeni Kibugumoha. Geza ulole mama, oh mwana dilatu we, mwana dilatu mama, Kibugumo, twendeni Kibugumoha. Twende, usingoje kusukumwa.
niliyopanda mimi miaka mingi, ili baadaye tuanze kurudi nyumbani. Tulifunga safari hadi hapo, na kwa bahati nzuri tulipofika hapo tukapumzika. Lilikuwa eneo tulivu lenye mwembe mmoja mkubwa, kando kukiwa na makaburi. Hapo tulikuwa watu wanne, jamaa mmoja Mpogoro, alikuwepo MwAnA kWeTu, alikuwepo Idi Ramadhani Rangweni, na alikuwepo mtoto mmoja kama wa miaka 7 na 9, nadhani ni mtoto wa mwisho wa Idi Rangweni. Hapo MwAnA kWeTu akaonyesha ule mwembe wa mwaka 1972. Mwembe huu MwAnA kWeTu anaufahamu miaka mingi, maana watu mara nyingi huwa wanauchoma moto, lakini unaungua na baadaye unachipua tena. Tukiwa hapo, simulizi zinaendelea. Kuna tapeli mmoja, siku moja nipo hapa bustanini kwenye bwawa lako, naona kundi la watu wakafika hadi makaburini wakiinamama wakiwa wengi. Haya sasa ni majira ya saa 4 ya asubuhi. Nikatulia kimya tu nione kinachoendelea. Wamevaa kaniki na vilemba kichwani. Jamaa akawa anachota maji katika bwawa lako, anawaogesha na nguo zao moja baada ya mwingine, kundi lote. Siku hii nilikuwa nimefunga Ramadhani. Wakamaliza na baadaye kuondoka na kundi lile kurudi walipotoka. Jioni nikamfuata nyumbani kwake yule mganga, nikamwambia akome kufanya upuzi katika makaburi ya familia yetu, na kama nitamuona tena nitamshikisha adabu. Yule ni mjinga sana, natambua anaweza kuwa bado anakuja hapa hapa katika haya makaburi kwa siri akifanya upuzi wake. Kumbuka msikilizaji wangu, tupo tumepumzika makaburini chini ya mwembe, jua kali mno linawaka. Mara baada ya kutatua ule mgogoro wetu, huyu kijana mdogo anaogopa hizo simulizi, anatetemeka huku akitoa mchozi. Hapo hapo Idi Ramadhani Rangweni akaamka. Kumbuka, baada ya kupumzika kwa muda, huku akaanza kuondoa majani katika makaburi ya wazazi wake. Akaanza na la baba yake, yaani yule Ramadhani Rangweni aliyefariki mwaka 1985, ambalo ndilo kaburi kongwe hapo. Huku akawa anaondoa majani makavu na mabichi kwa mikono. Akafika katikati ya kaburi akisema, si unaona hawa jamaa walivyo washenzi? Katikati ya kaburi la baba yangu wameweka kichungu.
Akakifunua na ndani yake kukiwa kimefunikwa kidaka.
Kuja mganga, nisaidie mganga, madarakani pakie mganga.
Pita ndani. We pita ndani. Pita ndani kijana, pita ingia.
Asante.
Habari ya huko ulikotokea.
Nzuri.
Nimekuona tangu wewe anafikiria kwa mganga kuelekea. Na tatizo lako mimi nimeshalijua.
Eh?
Nikisema kweli tawile we itikia. Kuna madaraka wewe anafikiria. Na hiyo madaraka wengi anawania.
Tawile. Tawile.
Wewe madaraka hutaki kuachia.
Umejuaje?
Tatizo ndogo hiyo mitatatua. Kuna vifaa mia takuagizia. Kwa kasi yako ndiyo tutavitumia. Kaniletee kleti mbili za bia, sigara pakiti mbili na kibiliti, kitimoto kilo 5 los tumesikia, machozi ya samaki ambaye analia, ndefu mbili za Osama akiwa amesinzia, nasi mbili za nyota yako kuvutia.
Simple. Haya. Hapana.
Kama umeshindwa acha hela nitakutafutia. Milioni 1 inatosha kununulia.
Poa. Oni mganga, kwako mimi nimekuja mganga.
Pita ndani.
Nisaidie mganga, madarakani pakie mganga.
We pita ndani.
Oni mganga, kwako mimi nimekuja mganga.
Pita ndani.
Nisaidie.
Kwa wale wasikilizaji wangu ambao sio wazaliwa wa pwani ya Tanzania, naomba nieleze juu ya neno kidaka. Kabla ya nazi kuwa nazi, kwanza inatoka kwenye kitale, baadaye inakuwa kidaka, alafu inakuwa dafu na ndiyo inakuwa nazi, na mwisho kabisa nazi inabadilika kuwa mbata, ambayo ni nazi ambayo haina maji. Makabila ya pwani ya Tanzania wanakitumia kidaka kikidondoka mnazini kuwa kama chaki ya kuandikia misemo, methali, ujumbe au aya za Korani na hata aya za Biblia katika kupamba kuta za nyumba zao na milango yao. Mathalani maneno kama vile piga hodi mara tatu, ukiona kimya ondoka zako, huwa yanaandikwa katika kuta za nyumba zao kwa kutumia kidaka. Mwanakwetu akakiomba hicho chungu ili siku akiwasimulia wanawe awe na ushahidi.
Na naahidi gari mimi nitakununulia endapo tu madarakani nitabakia. Umesikia? Oni mganga, kwako mimi nimekuja mganga.
Pita ndani.
Nisaidie mganga, madarakani pakie mganga.
Kumbuka Idi Langweni anaendelea anafagilia makaburi. Sasa akaingia kaburi la Shabani Langweni aliyefariki mwaka wa 2012, ambaye mwanakwetu huyo alikuwa akimfahamu. Akafanya usafi, anatoa majani, katikati akakutana na shimo kimechimbwa. Idi akafukua lile shimo, kukawa kama pamezikwa kitu. Akafukua akakutana na bati dogo chakavu. Akafukua akakutana na kitu cheupe kimefungwa kwa kitambaa cheupe kikiwa kimeandikwa maandishi mekundu, huku kukiwa na nyota zilizochorwa. Kumbuka huyu kijana mdogo tuliye naye analia, anasema baba usishike, baba usishike, wakati baba yake yule Idi Ramadhani Rangweni anaendelea kufukua. Mwanakwetu akaingilia kati, akafungua kitambaa cheupe akaweka kando, kukiwa kumefungwa na kamba tatu juu, kati na mwisho. Wale watu wakasema kimefungwa kama maiti inavyofungwa. Kufungua ndani, mwanakwetu akakutana na toto la mkungu wa ndizi, lile linalokuwa jekundu chini, baada ya kuwa ndizi, vichane vya ndizi chini linakuwepo, kukiwa kumefungwa na kuna vitambaa vyeusi kama azima hivi, ilizi yani. Huku mwanakwetu anapiga picha ya lile tukio lote hapo. Jamaa akawa anaendelea kufanya usafi wa makaburi hayo, akaingia kaburi la Asia Rangweni ambaye ni ndugu wa kina Ramadhani Rangweni. Hapo hakukutana na kitu, akarudi kaburi lingine. Na hapa hapa huyu Idi Ramadhani Rangweni akakutana na yai ambalo lilikuwa limeandikwa maandishi na kuchorwa kwa peni ya rangi nyeusi na nyekundu. Hapo mwanakwetu anapiga picha hatua kwa hatua haya matukio makaburini, na mwanakwetu matukio haya yalimshangaza sana ya hichi kilichokuwa kinafanyika katika makaburi ya hii familia. Jua lilipopungua, tukaondoka zetu na kurudi nyumbani kwa mwenyekiti wa sisi mkata hii ya Mwanadilatu, ndugu Kitindi Ramadhani Rangweni. Mwendo ni mrefu sana kwa miguu. Tulipofika hapo, tukamsimulia tulivyotatua ule mgogoro wa ardhi na ya mipaka baina ya mwanakwetu Idi Rangweni na Rosana Marwa, alafu yale tuliyoyaona katika makaburi ya ndugu zake.
Mzee wa busara noma toka anasoma.
Oh, oh. Mzee wa busara huyu. Kuta tunakesha kweweseka.
Busara mzee ndumba juju, mtu wa kuwanga wanga, lugha yake ni mganga wa jadi, mila na dawa za miti shamba. Mtu angenga domo msherisheri na rabsha, aombe kwenu mboga na chumvi sukari, bisha upoteze maisha. Hata kama mahitaji yenu ya akiba, harahara jirani mchotee jambo kibaba, anapaka wake huyo akili yenyewe. Basi nyumba ya pili tunazika mtu na tunamsahau. Bubusara kara sara, mtu ajara yumpweke mkeke mpe mweupe iko majadara, kutwa kushinda kwenye bao tu, anabadili mikao tu. Mzee wa busara huyu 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 huyu, vitoto vikipotea mtaani vinatolewa chini ya mbuyu. Ana kazi, ana kibarua, anaishiishi vipi kama si ugagura unamsumbua? Zake ni chuma ulete, akidunua kitu lasi tandika kwenye kibanda cha chinga, muuza fegi, pipi, machungwa, faida yote ya kwake. Juma mwambie mama Luna ingize ndani watoto mapema. Mzee wa busara kakolofishana na kina John Mgema, yani ni off off mtaani, mashaka tele. Sijui kwa nini huyu mzee kawa na raha ya kwa kere. Ah, busara unatuzi.
Mzee Busara vishawishi vimempata mpaka kafanya msala. Mzee Busara ni mzee ambaye tunaishi naye kwenye nyumba za kupanga. Mzee Busara vishawishi vimempata mpaka kafanya msala. Mzee Busara na tena majirani wanahisi huyu bwana mwanga. Mzee
Malaria inaanza we inapungua, inaanza we inapungua. Wa busara mtu wa sala saa 24 anafunga sala, akitenda kosa kimsema tu anaanza kushusha msala, atanuna hapo atazila hapo, mjomba kazi unayo. Sani msisitize mwanga kashalimwa kitago, tuone je tukimpa mvua atatukaanga. Kingondo analalamika eti tumbo linamuuma, hata ule mchezo wake amepunguza kucheza. Kingondo lile chakula cha mwanga usile. Mtoto mtaa wa tatu amelogwa rangi tatu, mchana alikuwa mzima, masia akageuka chatu. Haya sasa nini ugomvi huo? Mtoto wake Busara kila siku anakula kwetu. Tukishaanza kula wa kwanza kupakua nyama, ukimkataza mama anaenda kusema kivumbi sasa usiku. Na huu ni mwaka 6 mama analalamika mguu. Umehangaika kwa dokta we ikashindikana, tukahangaika kwa waganga we ikashindikana. Sasa sijui tena tukasema kwa Fredi Tibaigana au tuendelee kukaa tu muuguze mama? Hapana, nauma uchungu. Umloge mtoto aruke kisa ameangua makungu. Majani kasema adhabu hakuna zaidi ya
Kitindi Ramadhani Rangweni akasema maneno haya: hawa jamaa hawana adabu. Hata mimi mwaka wa 2019 nilipita hapo makaburini nikakutana na kitambaa cheupe kimeandikwa majina ya wagombea wa serikali za mitaa. Jina ambalo halikuwepo lilikuwa moja tu. Nilitambua kuwa yeye ndiye aliyefanya uchafu huo. Nikakibeba kile kitambaa hapo makaburini hadi kwa mgombea nyumbani kwake, nikakiweka barazani kwake, huku nikimwadhibu kwa maneno makali. Hapo hapo jamaa aliomba msamaha kwa kufanya huo ushirikina. Baada ya mazungumzo haya, Mwanakwetu alipanda gari na kurudi zake Mbagala Sabasaba.
msala. Mzee Busara na tena majirani wanahisi huyu bwana mwanga. Mzee Busara, Mzee Busara vishawishi vimempata mpaka kafanya msala. Mzee Busara ni mzee ambaye tunaishi naye kwenye nyumba za kupanga. Mzee Busara vishawishi vimempata mpaka kafanya msala. Mzee Busara na tena majirani wanahisi huyu bwana mwanga. Mzee Busara.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Mosi, kwa sasa mwenye uhitaji wa kutatua changamoto za serikali za mitaa na vijiji, tembeleeni mapema ofisi hizo kabla ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa kufanyika ili kuepusha hiyo migogoro kuhama kutoka kwa utawala mmoja kwenda utawala wengine. Shabaha ya pili, kila mmoja amefiwa na ndugu na jamaa zake. Jamani, naombeni tembeleeni makaburi ya ndugu zenu, mfanye usafi, maana washirikina wanafanya mambo ya kipuuzi makaburini. Mwisho kabisa, Mwanakwetu anasema Septemba 19, 2024 Mwanakwetu anatimiza miaka 50. Hivyo makala haya yametayarishwa hasa hasa juu ya namna imani ya kishirikina ilivyo katika makaburi yetu, na makala haya yanatayarishwa kama zawadi kwa wasikilizaji wa Mwanakwetu kujifunza juu ya mambo ya ushirikina kwa heshima tu ya miaka hii ya 50 ya Mwanakwetu.
Kila pembe wote ujumuika kwa miguu, kwa baskeli, guta au trekta, tree ya siri bush imechangamka na vinywaji mbalimbali vimefurika kaunta. Togwa, mbege, chibuku, gongo na ulazi, pingu, mataputapu, chang'aa na mnazi, kwanja mpaka asubuhi, yani hakuna kulala. Miogo choma, nyama choma na mishikaki ya swala, vyote utavipata tu mradi uwe na hela. Bush party si mchezo, yani mambo shega. DJ anaturusha hip hop na laga. Hai, mambo shega.
Maana ya neno mwana dila tu ni neno la Kizaramo likimaanisha mtoto mwache aliye tu. Mwanakwetu upo, kumbuka tu, baba usishike, baba usishike. Huu ni ushirikina makaburini. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ndani kuna makuzi, muogo mchungu anacheza na mbuzi. Mimi nimeupala pamba za KTM Mbagala. Eyo nipo na mama wote tunang'aa, magai mkononi na chupa ya changa. Aliyekuja na ngedere amtoe house, kwani humu ndani anazua varangati.
Watu wamekuja ndani ya Bushi Party. Ayo, si mchezo. Bushi Party mambo shwari, lugha za asili kama wambwi sifuri na meremeta kwenye mavazi, kofia ya mkeka na mdoto full jeans, shingoni nimetinga bonge la ilizi, mindo mimi yani wala nitatozi, sina wasi na badili kila pozi, kama nimeshuka toka da juzi juzi, ndani ya party wote piga makofi, ndani ya party wote piga makofi, si mchezo Bushi Party mambo shega, pembeni na mchumba amevaa rubega, tunakula mayai ya mbuni tukishushia na togwa na mkononi na simu kama mche wa sabuni na wabipu masela wote wa downtown. Mambo shega.